Tulisema Chumvi.
Ndiyo, tulisema hapa Mama amefungua mlango.
Kwamba mama kafungua mlango. Sasa jana ikawaje?
Mwinyi atua kwa Lissu. Rais mstaafu mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Magazeti mengi hii leo ametoa picha inayomwonyesha akimpa pole au akimjulia hali mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu alipomtembelea katika hospitali ya Nairobi, Kenya hapo jana. Sasa moja ya nukuu hapa katika gazeti la Mtanzania la leo limeandika, nimekuja kukuona mwanangu, nashukuru unaendelea vyema. Nimekuja kukuona mwanangu, nashukuru unaendelea vyema.
Nashukuru unaendelea. Maneno mazuri sana. Maana
Ndio. Huu ndo binadamu.
na ndio ungwana. Na ndio ukisema ubinadamu unaweza ukawa umegeneralize sana.
Ndio.
Sema huu ndo Tanzania.
Ndio Tanzania.
Maana unajua Chumvi, kwa walio wenzetu wengi katika tofauti tofauti, utaratibu wa kutembeleana hospitali watu wengi huwa hawana duniani kwingineko huko watu huko, yaani sisi wa Tanzania kwenye misiba na kwenye maradhi tuko karibu sana.
Ndio. Kabisa. Tuna utaratibu huu. Ndio.
Uongo Chumvi?
Ni kweli, ni kweli.
Tunapenda sana kuwa pamoja kwenye nyakati ngumu.
Ndio.
Kama vile ambavyo tunapenda kuwa pamoja kwenye nyakati nzuri.
Ndio.
Sasa hii ndio Tanzania, ndio ndugu wetu. Sisi tunapenda sisi ndugu.
Ndugu.
Sisi ni ndugu. Sasa mimi nadhani sisi joto sasa tumwambie Mheshimiwa Spika afike mahali na aende sasa.
Ndio.
Kwa kweli Spika aende.
Akamwangalie mbunge wake.
Kwa sababu Spika afahamu kabisa haijawahi kutokea katika historia ya bunge letu hali kama ilimkumba Lissu.
Ndio. Ndio.
Haijawahi kutokea mbunge wako kushambuliwa kwa kiwango kile. Labda wabunge wamewahi kushambuliwa lakini sio kwa kiwango hicho.
Sio kwa kiwango kile.
Sio kwa katika mazingira ya Lissu.
Kabisa.
Umeona?
Ndio.
Kuna mazingira labda ujambazi, uhalifu hapa na pale na nini, unaweza kupata matatizo.
Ndio.
Lakini kwa jinsi ya shambulio la Lissu lilivyotokea, ni budi tu spika lazima consciousness yake imtume.
Aende vile.
Mheshimiwa Job Ndugai, nenda kamwangalie mbunge wako.